Hapa 1 hour nitatumia dakika yangu kwa haraka haraka. Watu wa one term hamuko peke yenu, kuna pia watu wa 10 bila break bado. So ukiongea one term, jua pia kuna mtu mwingine tena 10 bila break na kuna kunzi bado. So mimi najua mambo ya 2027 bado haijafika, na niko sure 2027 Ruto bado atakuwa hapo, bado atakuibia kwa hapo. Na mimi kama mmoja kama 1 hour kitambo nizaliwe, sijaipiga kura yangu ya president nikawin. Niko na hakika for the first time 2027 nitapiga na ni win. Nimejua hivyo 2027 nitapiga na ni win. Najua William Samoei Ruto vizuri, venye alianza hakuwa mtu mkono tu ya Jirongo, vitu alikuwa anafanya na Jirongo, kila mtu anafanya nini anajua. Alikuwa tu robot tu, na kuna kitu alikuwa anatengeneza fake ya 500 500 mingi, na alikuwa nobody. Hadi saa hii mimi baba yake nilikuwa nadhani Ruto amerudi chini kidogo, lakini jana nilisikia venye anaongea Ruto bado ni strong. Akasema ukimuona ni mtu wa kwenda one term. Hata ukifikiria Ruto mtu wa kwenda one term, akaiba Raila na Uhuru na Uhuru na Uhuru Matiang'i na deep state. Hatu wao wanasema hapa natembea na kuheshimu, lakini leo acha niongee kwako. Natembea, wewe unapiga siasa yako vizuri, lakini mafans wako wengine wanafanya tutakuchukia bure tu. Juu mara mingi mtu akikuja hapa ati Natembeya mtoto wetu. So Natembeya si mtoto wa Kenya, ni mtoto wa Tanzania. So maybe ongea na mafans wako kabla waongee waje kukuharibia, wakutengenezee. Natoka hapa mbio mpaka airport. Mimi naongea mambo ya airport ya Adani, tunajua napandaga ndege saa zingine, na mambo ya Adani Raila akiongea hiyo iko sawa. Raila akisema Adani ni mzuri, wewe ndio upige. Unapiga mambo ya Adani, hujaipanda ndege. Ngoja ongee mambo ya Country Bus. Siku nilisikia Country Bus inauzwa, amuka asubuhi na mapema, enda town, enda utete Adani, Adani. Oh, baba yako unasema mi kubwa, mimi na support Adani, chukua, fanya kile kitu unafanya, bora tupate pesa. Ruto ni mtu wa biashara. Saa hii amekuletea one bedroom 1500, na ni bei nafuu. Amekujengea nyumba unaishi one bedroom 1500, amekukatia, amekuletea one bedroom from 15,000 to 1500. Ati hizo bado tu unapiga tu, utakufanyia nini umpende? So mimi najua mambo ya Adani. Raila akisema Adani ni mzuri, oh, hiyo ni mzuri. Adani hata ni late kuja chukua airport tuende tuongeze kazi basi kuwe kubwa. Mtu wa Mount Kenya anaongea panda vita polepole, wachana mambo ya ndege, mwendage nyumbani, unachukua gari pale mpaka kwenye 60 bob. Nikiongea mambo ya Adani, mimi niko na hiyo machungu. Naendaga nyumbani, ujana na ndege, Adani, Adani, Adani.
Jui. Hata gate ya JKIA. Unaona kwa TV. Hata nisiende, hujaipanda ndege. Na hata familia yenu hakuna mwenye alipanda. Mimi kwa kijiji yetu mzima, mimi ni mtu wa kwanza kupanda ndege. Baadaye saa zingine Mr. Speaker, sio najisifu. Oh, kwa kijiji yetu mimi sio mtu hivi. Hakuna mwenye salimia deputy president. Mimi nimesalamia. Nikapanda ndege. Ndege ni mzuri. Ukiwa unaona chini. Lakini mimi nilijua, nilikuwa nadanganywa, ndege sijui ukipanda, sijui unafunga nini. Hapana, ni kitu normal tu. Ndugu yetu. Ndege. Wacha nikuje kwa Sakaja nikimalizia dakika moja.
Sababu
Sakaja naye ni one term. I'm sorry. I'm sorry to say this. Oh, Sakaja, kabla ufanye kitu fikiria. Na hapa Nairobi kura mingi kutoka Mount Kenya. Maandamano ya juzi yenye ulipeleka magunzi, kura zote ya Mount Kenya ilitoka. Mimi sikupiga Sakaja, nilipiga na mtu wa ODM. Sakaja kuna kura gani Nairobi? Hakuna kura gani? Mtu wa Mount Kenya ndiye kuna kura. Sasa watu wa Mount Kenya ni wengi hapa. Na ndio Sakaja alituma magunzi. Magunzi. Hatunapiga. So watu wetu wa 10 break. Kuna watu wa one term na watu wa 10 break. Mimi sikupigia William Ruto kura. Sikumpigia. Na nimeingia kwa hii vita late. Na hii vita sio yangu. Hii vita sio Jaluo. Hii vita sio Wajaluo. Wewe unaenda maandamano unachukua mawe unaenda. Ulipigia Ruto kura? Ulipigia Ruto kura? Wengine wanatengeneza WhatsApp group. Wanatumia watoto wao, endeni maandamano, hao waendi. Endeni mkufe huko tutalipwa.
wacha tu akuje, wacha tu akuje vile anakuja. Hata wacha tu siku leo akuje vile anakuja.
Watu sio wajinga bwana.
Wacha tu akuje.
Wacheni kutumia watoto ya watu vibaya.
Waachie tu nafasi ya kuja.
Na watoto wa watu pia, nyinyi pia msikubali
Siku leo.
Hapa ni kwako.
kutumika.
Bwana nyamaza.
Unalipwa aje 500?
Nimesema nyamaza.
Hatu uende upige Gen Z mwenzako. Na nyinyi pia ma Gen Z ndio mnakuja kutuambia hapa ati Ruto one term. Wapi? Na nyinyi wenyewe mmechanganyikiwa.
Wanamchagua.
Ma Gen Z wamechanganyikiwa.
Hawajui.
Bwana, wacha
Hapana. Hao wanapigana wenyewe kwa wenyewe.
respect na unanisumbua. Mbona unanisumbua?
Respect ya nini? Unapinga Raila.
Ma Gen Z, kama mnajipenda kweli.
Wewe achana na hii kitu.
Juu hata mimi kuna ndugu yangu Gen Z.
Siku tulia.
Sawa.
Simama hapo.
Nimetulia.
Simama hapo.
Tuongee ama umosongea. Sema.
So
Usiku bwana, wacha kusumbua bwana, enda huko bwana.
ningependa kuambia
Bwana ni kama ni bwana.
tarehe 25 ma Gen Z wamesema wanaenda kwa barabara. Mko na haki yenu ya kuenda maandamano. Lakini polisi yetu ya Kenya pia msitumie nguvu mingi kutumia vitu inaumiza watu. Hawa hawana experience ya maandamano, hawa wanakuja tu. Watumi maandamano unapiga ya nini? William Samoei Ruto, angalia security ya Kenya imerudi chini kabisa. Saa hii polisi akikusika, saa hiyo hiyo tu unatengeneza WhatsApp group ya matanga.
Kwani hii bunge imekuwa ni ya Waluo?
Polisi akikusika, unatengeneza WhatsApp group. Wajali wanaua watu tu ovyo ovyo tu. Tuliungana na William Samoei Ruto, watoto wetu wakuwe safe.
Tulingana William Samoei Ruto, maisha si change. William Samoei Ruto hata kuwe mzuri aje, na watu hao watu ndio wanakuharibia, ni watu wako wanakuharibia.
Wuoyo sani. Duoko.
Unaweza kuwa mtu mzuri aje, lakini watu wako 2027 niko sawa, nitaamuka asubuhi na mapema. Mimi kama Mose sijai kosea Ruto, sijai mkosea.
Hata usipige. Atapishwa.